Mama Samia Suluhu, haraka gani uko nayo? Maana baada ya nchi ya Tanzania bado wako na kilio, alafu wewe una haraka kujiapisha haraka haraka kuanza kutaja leo hii nimeangalia, nimeshangaa sana. Mama Samia Suluhu ameteua mawaziri. Hao mawaziri ameteua, kitu cha kwanza, they are incompetent. Kwa Kiswahili sijui tutasema aje. Mama Samia Suluhu, masomo na wewe mlikosania wapi? Yaani Mama Samia na masomo ni wadui mkubwa. Mawaziri wenye amechagua ni wale wale tu machawa watiifu katika Kikwete. Yaani nchi ya Tanzania mwenye anaongoza bado ni Kikwete. Nchi ya Tanzania sasa tukiongea mwenye anaongoza ni Kikwete. Kikwete aliongoza nchi ya Tanzania kwa awamu zake mbili akamaliza. Baada ya huyu mama kuchukua uongozi, sasa yeye ni kuongea tu, lakini kila kitu mechanism, machinery ni Kikwete. Hata utekaji na uuaji unaendelea ndani ya nchi ya Tanzania ni Kikwete. Sasa nimeshangaa leo Mama Samia Suluhu ameteua mawaziri, wengi wao hawajasoma, wengi wao hawajasoma. Sasa ukipea mtu wizara yenye haelewi, hajasoma, yani unajua Mama Samia Suluhu, ndio maana nimesema ya kwamba Mama Samia Suluhu na masomo mulikosania wapi? Shida ilianzia wapi? Maana ukitazama mawaziri wameteuliwa nchi ya Tanzania, mawaziri by the way, inafaa ukiteua waziri ni mtu amesoma na amesomea mambo yanahusiana na hiyo wizara umempea yeye. Kama ni wizara ya afya, at least akuwe daktari.
Utendakazi,
So tunataka utendakazi,
sio kujuana.
sio mambo ya uchawa na urafiki na ukuchuana. Aya, lazima ubalance kila eneo, kila eneo lazima ubalance ya kwamba mkoa fulani, eneo bunge fulani, kutoka maeneo fulani, lazima ubalance mawaziri watoke kila eneo. Lakini Mama Samia Suluhu ameweka machawa, na kuna shida ukiweka mchawa, maana hata aenda kufanya kazi anaenda kusema yes saa iwe, yes saa iwe. Hakutakuwa na utenda kazi ndani ya nchi ya Tanzania. Saa hii kitu kingine, Mama Samia Suluhu anaogopa kuweka wasomi kwa sababu wasomi, unajua maandiko matakatifu yanasema mtu mpumbavu anaamini kila kitu. Maandiko matakatifu, Quran na Biblia inasema mtu mchinga mwenye hajasoma haelewi chochote, yeye anaamini kila kitu. Ukipata kwenda hapa, kwenda hapa, anaamini kila kitu. Lakini mtu mwenye akili ukimwambia kitu lazima achunguze, aangalie, akipendue pendue, aseme. Sasa Mama Samia Suluhu anaogopa kuweka mawaziri katika wizara wasomi, kwa sababu wakienda huko wataenda kumwambia kulingana na sheria. Unajua mtu amesoma sheria huwezi kumharakisha. Mtu msomi huwezi kumharakisha kwa sababu ako na masomo, hawezi kuenda kiujinga ujinga. Sasa tena maandiko yanasema haiwezekani mtu kipofu aongoze vipofu wenzake. Sasa saa hii ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kipofu anaongoza watu wako na macho. Haijawahi kuwa. Ni kipofu.
Na amechagua vipofu wenzake waongoze watu walio na macho. Just imagine. Hebu niambie, umeteua watu katika wizara wenye hawana taaluma, wako incompetent, hawaelewi ya kwamba wizara inafanya kufanya nini. So wamewekwa pale ili kujaza nafasi, lakini sio utendakazi. So nchi itaenda wapi? Nchi itaenda wapi? Haya, kuna watu wamesoma. Mama, mbona hukuita upek watu wamesoma kazi, wenye wanaelewa wizara ya afya inataka nini, wanaelewa wizara ya elimu inataka nini, wanaelewa wizara ya mambo ya ndani, ya mambo ya nje, ya TANESCO inafanya nini. Alafu sasa umeweka wapumbavu wenzako wenye wao wenyewe hawachielewi. We mwenyewe hata uchielewi ya kwamba rais anafaa kufa. Kwanza kabisa ni bahati mbaya sana, ole wenu wa Tanzania, ole wenu kama mnaweza kuwa na rais mwenye achui kiti amekalia, hadhi yake, kazi yake ni nini. Anafikiria kuwa kiongozi ni kuua watu, anafikiria kuwa kiongozi ni kuua wapinzani, anafikiria kuwa kiongozi ni kuteka watu, anafikiria kuwa kiongozi ni kuringa, anafikiria kuwa kiongozi ni kufanya kila sekta ndani ya nchi iwe chawa kwake. Mpaka sasa amebadilisha jeshi la polisi, alichelewi, linafikiria jeshi la polisi ni machawa wa rais. Mahakama saa hii ni machawa wa rais. Mpaka tume ya uchaguzi ni machawa wa rais. Mpaka sasa hawachelewi. Kwa sababu ya nini? Mwenye amekalia hiyo kiti hana akili, hajasoma, aelewe ya kwamba hii kiti niko nacho kina katiba, haelewi.
Hata heshimu.
Kama inawezekana ya kwamba hauelewi katiba na hata huheshimu katiba, sasa wewe sijui ni kuite nani, jina la kuitwa sinalo hapa. Kama hauelewi katiba ni nini ambayo uliapa, unajua mama aliapa ya kwamba atatii na kulinda katiba yenye alipo akiingia ndani anaita ni tissue ya kujipangusia ndani ya msalani. Hilo ndio, by the way, hilo ndio kosa la jinai. Yaani kama kuna mtu anafaa kushtakiwa kesi ya uhaini ni Mama Samia Suluhu. Anaapa kutumia katiba, baadaye anaita hiyo katiba yenye aliapa ni tissue unafaa kujipangusa nayo kwa choo. Hilo ndio kosa la uhaini. Kama kuna mtu atambui katiba, afuati katiba, ni kosa la uhaini. Sasa hivi umeteua watu wenye hawajui wanaweza kufanya kitu gani katika wizara. Kama mtu hajasoma, eti mtu amepewa wizara ya pesa, hajui, hajafanya hata accountant. Mtu amepewa wizara ya mambo ya ndani, mtu mwenye hata chielewi. So Tanzania bado, hizi ni nyakati ambazo watu wamepambasuka, watu wamesoma, watu wako na tajriba, watu wanachelewa. Lakini sasa hautaki wasomi, unataka wapumbavu wenzako, ili ukifuja pesa wao hawajui.
Ama wakusaidie kufuja.
Unataka watu wa kukusifu na kukusaidia kukuibia wewe na kukufunaisha, hey, nimeshindwa Kiswahili. Kukunufaisha wewe na familia yako, nchi na wenye nchi, wenye ushuru, wenye kulipa kodi wakihangaika, wenye kulipa kodi wakitekwa. Hebu niambie, Watu wenye wako na akili kama Humphrey Polepole alipoona upumbavu, serikali inaendeshwa kama kana kwamba watu hawajasoma, alijiuzuru. Akasema upumbavu kama huu mimi sitaki. Akatoka. Akina Gwajima, Gwajima ni mtu msomi, ako na network. Alipo wanakosoa na kuambia hapa ukifanya hii tasai, walisema mambo machafuko yametokea sahii, walisema ni kwa vile haukusikia. Akina Tundu Lissu ni watu wasomi, mwanasheria, lakini sasa pamoja na masomo yake wasomaji ni watu wa kuuawa ndani ya Tanzania na kutekwa na kukaa ndani. Hebu niambie, Tundu Lissu ni mtu amesoma, pamoja na masomo yake ameosea ndani ya jela. Juu ya upusi ya kutosoma hauelewi ya kwamba mwana upinzani anafaa kuwa nini. Sasa niambie, kama wewe hukupatika kusoma, ndio ni maana nilisema siku moja ya kwamba afadhali ukuwe na akili ya kusaliwa. Kama hata kama hujasoma, kuna ile inaitwa akili ya kusaliwa. Unasema ndio Mungu, kama haukupata mazingira na wazazi wa kusomeshe, upate akili ya shule, kuna ile ya kusomesha. Sasa ukose masomo na ukose akili ya kusaliwa, ndio nasema ole wako Tanzania. Yaani Tanzania, ole wako. Ukipata mtu anachukia elimu, sisi hapa tunajua elimu ndio msingi, ndio kifunguo. Yaani elimu inafungua kila kitu. Ukisomesha mtoto wako hata kama wewe hukusoma, umepea yeye kifunguo ya kufungua mali ya ulimwengu. Sasa ukose elimu na ukose akili ya kusaliwa. Kwa bahati mbaya, mwenye amekosa elimu na amekosa akili ya kusaliwa ndiye amekalia stake, amekalia kodi za Watanzania, anafaa kuzipanga. Sasa hana akili ya kusoma na hana akili ya kusaliwa. Makosa kisheria. Hapo ndio mambo ilienda Ruwere Segemege. Sasa umeteua mawaziri wenye wako incompetent, hawajasoma, watafai nchi itaenda wapi? Wewe mwenyewe hujasoma, nchi itaenda wapi? Haya, umechagua machawa, maana wataenda kufanya kazi, wanaenda kukuinamia. Mama Samia safi, vile unapenda. Hautaki mtu wa kwenda kukuuliza swali ama wa kukwambia mama, hii kitu vile iko hivi, hii pesa ama hii wizara inafaa. Hautaki mtu kama huyo.
Wengine wako na maadili mabaya, wako na makesi.
Haya, umeteua watu wengine wako na sifa mbaya, wako na kesi, wanafaa wachunguzwe kwanza, wakae ndani, wao ndio umewaweka. Alafu wenye wanafaa kukaa nje kama Tundu Lissu ndio umefungia ndani, kama akina Heche ndio umefungia ndani. So umepea magaidi wenzako kazi na makosa kabisa. Wizara ndio kila wizara ikisimama na hii wizara ikisimama ndio nchi inajengwa. Sasa umeenda umeua nchi, umeua wananchi na umeua wizara. Sasa hata uchumi wa Tanzania kwisha.
Unaharakisha
Kumbuka, lazima tuongee ukweli. Mama, jaribu kuangalia hiyo wizara. Umeweka machawa peke yao, wenye wataenda kufanya kazi wataenda kufanya kazi ya kukusifu wewe na kusema mama oe, mama oe, mama oe, mama oe. Na wananchi wakikufa, mama oe, umeua wananchi wote. Mama oe, wananchi kodi zao zinaumia. Tumechoka. Kumbuka ni mawe yanayoongea kwa niaba ya Tanzania. Thank you for following us. Like, comment and subscribe.